This is World Entertainment. Please subscribe to our channel.
Tukishaachana ndugu yangu, kila mtu ni mtu wa njia. Sinaga masuala ya ung'ang'anizi. Sinaga kwa sababu mimi najua kabisa. Yaani mimi ni mtu ambaye pia ukinizingua na kuzingua.
Yeah.
Liti liti. Yaani kwa hivyo. Mimi ni mtu ambaye ndugu yangu natongozwa kila dakika. Napendwa, nafatwa kijana, young, Mnyamwezi, mavazi kama unavyoniona.
Rich.
Alafu sijamalizia na hela.
Pointi tatu za kutosha.
Habari dokta.
Salama za kwako?
Ni nzuri, kwa kazini?
Ah, leo sijaenda kazini, ila naweza kukusaidia hata kwa ushauri.
Ah, nina shida, ninakojoa mkojo wa njano.
Unafanyaga mapenzi mara ngapi kwani?
Mara mbili kwa miezi 6.
Hiyo ni kutu, njoo tuonane.
Na mamangu si atanipata hapa.
Hawezi kupata hapa, kuja tu. Mwanzo uta trend.
Na mamangu akinipata hapa.
Hawezi fanya kitu, utamshotoni ule tu ule boys wa governor. Sasa nisaidie namba yako alafu ndakutumia kwa WhatsApp.
Sina simu.
Hatuna simu.
Weka yangu. Kimbia kwa nyumba la watu. Weka yangu.
Sina ubaya mama.
Wewe si wewe nilipata na wewe mapema ukisema umepotea na
Hey, mimi. Hebu niangalie vizuri kutoka juu hadi chini.
Acha nikwambie, sinanga memory loss.
Au umebadilisha macho?
Unafanya nini hapa na ulisema umepotea?
Watu wache kutumia bangi, bangi ni mbaya. Mimi hebu niangalie vizuri.
Wachebet, nilete panga hapo chini ya kitanda, kucha hapa. Ulikuwa umepotea. Kuja. Mchinga anatuma tuma ya kutoa. Ameacha simu hapa.
Wakina dada, wakina kaka, muliolewa na muliooa, vipi maisha ya ndoa huko? Au mnashauri nini? Tuoe au tutulie tuna mishe zetu?
Wadada wengine mwache kufuata mkumbo. Mtu mwenyewe ndani ya miezi 6 atafuta mara moja, ya na wewe eti mtu akikutafuta eti unapata wapi namba yangu? Nani kakupa nani? Kisa unamuonaga rafiki yako anafanyaga hivyo na wewe unataka ufanye. Wewe unabidi ushukuru umetafutwa. Mshikilie ndege wako asije akapeperuka. Na wewe unataka ugeze. Mkichelewa kuolewa, una mwenyewe kuoa wapo basi. Wapo ndo hao ndio wajibu. Mwenzako ana stock kubwa unataka uageze, wewe stock yako mbovu.
Jamani mwanangu, Asma.
We vipi?
Jamani mwanangu umekuwa.
We, mi sio mwanao.
Asma, mi mama yako, usiniambie hivyo.
Una mangapi?
Mi ndo mama yako. Njoo mwanangu, mi ndo mama yako.
Wamama wengi wananichanganya.
Kwa hiyo ina maana Bigi anaingiza wanawake hapa. Mi kuondoka tu anaingiza wanawake.
Mmababu saizi. Mma saizi Kiingereza mnakichezea. Yaani saizi kila status ya mtu ukipita kwenye simu Kiingereza. Kila status ya mtu ukipita kwenye simu Kiingereza. Yaani hadi kuna muda nadhania nipo Ulaya. Kumbe nipo na nyie tu Wanyakyusa hapa, pumbavu.
I love you too. Okay.
Angela. Angela.
Yes, my last born.
Sorry, mi naomba tusitishe mahusiano yetu. Samahani sana, tusitishe mahusiano kwa muda kidogo.
Ha, Mungu wangu, Mungu kajibu maombi. Yaani Datu ni wewe una akili mwenye kipua kidogo kama funza. Nakwambia nilikuwa nafikiria hilo tu kila siku.
Wewe nakutania wewe, mimi nakutania. Hivi kweli
Hakuna cha utani Datu, yaani Mungu kaniona. Yaani wewe meno yenyewe ulikuwa usukutui. Nilikuwa najiuliza.
Angela,
Hey, Mungu mkubwa jamani, kwa heri baba, kwa heri.
wewe mimi nilikuwa
Na hela zenyewe huna.
utani
Nilikuwa kama niko na mbwa, yani bora.
nakuishia kujamba wakati naharisha.
We. Ndo kunya.
Nimekunya sasa.
Funny fact ya leo. Ukiona mwanamke wako ameanza kukujibu, utakavyoona Vyovyote vile. Kama vipi poa. Kaka, kaa ukijua kifurushi cha mapenzi yako kimebakia MB hizi mbili.
Eti watu wananiuliza unatumia nini, mbona ngozi yako nyororo, unanenepa, unanawiri? Natumia miogo tu. Kwa mfano mimi kila baga si pizza natokiwa na vipele rashes, yani mwili mzima. Huwezi.
Hiyo simu yangu inaita, hebu nipe. Nani anapiga simu? Uongei au? Hebu nipe. Aka makubwa. Si ex wangu huyu. Aka hebu nimpokelee kwema. Hebu angalieni nguo zake humo ndani, hajasahau. Maana tuliachana vibaya huyu. Imekuwaje leo napiga simu? Hebu tizameni, hakuna viatu vyake huko ndani, hajasahau kitu, akasahau. Hebu ngoja. Salamu aleikum. Ulikuwa unasemaje?
Eti hoo, nageukia ukutani. Shi. Naweza hata nikageukia upande wako huo huo unaotaka, lakini nikakunyima. She.
Serikali ya CCM haijafanya kitu, imefanya mambo makubwa, lakini sasa tatizo ya maendeleo yana shauku inakuwa kubwa. Kadri unavyopanua ndivyo watu wanavyotamani, au sio? Kwa hiyo sasa mtu mwenzako ana umeme, wewe huna umeme. Ndivyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, nasema hivi, kadri.
Mimi nikubembeleze, mimi nikubembeleze.
Sasa kama haunipendi, tatizo liko wapi? Tatizo liko kwangu au kwako? Tatizo liko kwako bwana. Maana yake moyo wako unashindwa kurecognize kipi kitu kizuri, kipi kitu kibaya. Na mimi sielewi sasa. Yawezekana moyo wako umevunjika na sielewi umeugongesha wapi sasa. But me, I am busy selling some parts of my body and shouting hallelujah, singing gospel song and having that fun time like a pineapple. Always I am there for you. But I am not gorgeous like that one. You go on. Go on hating me, I'm eating life and life is.
Una hela kwio, eti una dola kwio, nenda ukalale kwio, kwio hiyo hiyo kwio, kwio hiyo kwema kwio, wewe acha.
Sema nini umenipigia?
Nimekumisi mama yangu, nimekumisi.
Sasa wewe umenimisi nikwambia nimekufa.
Mpenzi.
Bana usinifokee mimi bwana, usinifokee.
Baby.
Mimi sijakuumisa na nini wewe bwana? Wewe mdogo 2000 tu nakwambia nitumie kimya.
Ukiwa hauna hela kuna vitu waga havipotei, lakini ukishaanza kupata thumni kidogo tu vitu vinaanza kupotea potea. Juzi bwana nilipoteza mswaki sikupiga, baada ya kupata hela nikanunua mpya, huu hapa. Sasa nanunua mswaki mpya, ule wa zamani nauona.
Akunyimaye penzi akuongezea uhai. He, unalingia mwili, mwili huu wa nyama ambao tukikuzika siku tatu tu utakuwa umeoza, umeoza mwenyewe. Ha, ha, acha kututesa wenzako. He, kwenda nitapata mwingine.
Bosi, ndo nimerudi kazini, shughuli ukuwepo, wajumbe sio watu jamani.
Wajumbe.
Wajumbe sio watu.
Kwani wajumbe ni nani?
Mjumbe anakukumbatia, chakula anakula, jioni anakuambia nimeshakupigia. Sita.
Wajumbe ni nani?
Wajumbe sio watu. Sasa bora mimi wenzangu 0 200 300 mi 600.
Naomba namba za wajumbe.
Muulize Mpoki anawajua. Wewe mwambie Mpoki wajumbe wakina nani? Wajumbe sio watu. Sasa bora wajumbe wa Iringa mimi wamenisitiri. Wajumbe wa Kigamboni, wajumbe wa hapa Kinondoni. Sio watu, sio watu. Wajumbe wa Bali kwa pilipili. Sio watu.
Sasa wewe nataka nijue kitu kimoja. Wajumbe wanafanya kazi gani?
Sijui wana roho mbaya tu. Roho mbaya tu. Yaani ndio wameumbwa hivyo. Ukiona wamechoka lakini kiroho. Darasa saba hapo wamejikusanya. Sasa darasa saba wako 500 wakijikusanya wanakuwa na akili. Kwa hiyo bwana wajumbe sio watu.
Thank you for watching our videos. Please don't forget to subscribe and hit bell, choose all buttons so as you can be the first to view our new videos.